Umeshawahi kujikuta upo ndani ya gari barabarani, kila kitu kiko poa, yani unatafuna zako bazoka, lakini ghafla lori la kubeba takataka lina overtake. Mara harufu inakuwa mbaya mpaka unahisi kama uiteme ile bazoka, maana ni kama vile unatafuna nani hii uchafu. Sasa fikiria, shida hapo sio gari ulilomo wewe, shida sio kitu unachotafuna, shida sio wewe kwamba unanuka, wala shida sio mtu uliye naye kwenye gari pamoja nawe. Shida hapo ni kubadilika kwa mazingira kutokana na lile lori la takataka. Mkiendelea kuwa nyuma ya hilo lori, basi harufu mbaya mtabaki nayo mpaka muizoee. Kwa hiyo shida ni mazingira. Hivyo ndivyo yalivyo maisha ya mahusiano yenu mara nyingine. Kama ndoa ina mgogoro, unaweza kudhani kwamba shida ni mumeo au mkeo, au shida ni wewe mwenyewe, au labda ni kwa sababu wahenga walisema ndoa ndoano, basi mtegemee maisha ya shida tu katika ndoa. No! Sometimes kila kitu kiko poa tu, ila shida ni mazingira mliopo. Kama ni ukweni, hama, nendeni mkaishi mahali pengine. That toxic environment is polluting you. Jaribu hata mwende retreat kidogo uone matokeo. Kuwa makini na mazingira yanayozunguka mahusiano yako, aina ya marafiki, maeneo mnaenda, watu gani mnawaangalia kama mfano maisha yenu na vitu kama hivyo. Usibaki nyuma ya lori la takataka.